Na msonga mbele ni kwamba wanafunzi eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, sasa watapata chakula cha mchana shuleni baada ya mbunge wao Jack Wanami Wamboka kuwatunuku magunia ya mahindi na maharagwe katika mradi wa lunch program inayonuia kuwaweka shuleni ili kupunguza makali ama muda wa kutembea hadi nyumbani kutafuta chakula cha mcha na pia kupunguza makali ya njaa katika eneo bunge hilo. Mradi huo umepokelewa vyema na walimu wa skuli eneo hilo la Bumula, wakidai kuwa kwa sasa wanafunzi wanatumia muda mfupi kupokea chamcha na kurudi darasani kuendeleza masomo kama jinsi inavyohitajika. Mradi huo ni mojawapo za ahadi zake mbunge huyo Wamboka wakati alipokuwa akikampeni akitafuta ubunge mwaka uliopita.
We are convinced that this violence is being sponsored by local politicians who have set their claim on part of Kisumu County during the envisaged boundary review that is coming soon. We strongly condemn the senseless murders prevailing in Sondu. We are also concerned over the mistrust that this violence is breeding between residents that is now taking a political dimension. We wish to assure the innocent residents of Sondu from either side of the border that we are in solidarity with them. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years.
We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. You've seen what is happening there in Sondu. Houses being torched, people being burnt inside their homes. This is something that is horrible. And you have not yet even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know.